Okay.
Maswali mengi ya Watanzania ambao kila siku wanatamani kujua na tunatamani wengi kusikia kutoka kwako mwenyewe, hataki kusikia zile maswala ya timu wamejibu and other stuffs. Tuambie ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kama ukiwa unafuatilia vizuri maswala ya Kigoma All Stars, tulipiga story na Baba Levo akasema Kigoma All Stars inashindwa kuendelea kwa watu wawili ambao wanatukwamisha. Yes, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Nyinyi watu wawili ndio mnashindwa, mnasababisha paka Kigoma All Stars leo tunashindwa kuona vitu vingine vikitokea vizuri na vizuri.
Sasa
Tatizo ni nini? Wewe na Diamond hamwezi kukaa pamoja mkasogeza gurudumu la Kigoma All Stars ikafika inakotaka kufika, mkaweka mambo yenu binafsi pembeni, au ni bado tu hujajisikia kushirikiana na wenzio kwenye Kigoma All Stars?
kwa bahati mbaya muda ambao kwanza kabisa sio kweli.
Okay.
Vile vile kwa bahati mbaya muda ambao unatakiwa tukutanike wote, kila mtu anakuwa na ratiba zake za kikazi kwa sababu kila mtu yuko solo,
Okay.
Okay.
japokuwa sisi ni wazao wa Kigoma na asili ya Kigoma.
For real?
Na vile vile sio sababu ya kwamba eti yani nikikosekana mimi ndio watu wengine washindwe kufanya kazi, au akikosekana mmoja, au mimi na Diamond tukiwa hatuelewani ndio kazi zishindwe kwenda. Sio kweli.
Kwani nyinyi bado hamuelewani?
Alafu ile ni sio project endelevu.
Ah, okay.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Yaani sio watu wategemee kwamba Kigoma All Stars tutegemee labda sijui na nini kitu kingine. Hapana, inakuja, inatokea. Umeelewa? Kukumbusha kwamba sisi ni wazao wa Kigoma, tunakuja tena na nyimbo hii, tunakuja tena na nyimbo hii. Hakuna kitu ambacho kama watu wanavyofikiria kwamba mimi na Diamond tuna ugomvi. Hakuna.
Tuambie kitu gani. Binafsi yangu mimi nitawakilisha Watanzania wote ambao walituma maoni yao. Wewe na Diamond ni nini kinachoendelea katikati? Ni ndugu ambao hamwezi kuongea mkakaa zizi moja mkafanya kitu. Jaribu kwa shumu leo mtu akisema nawatolea mfanye collab wewe na Diamond, uko tayari? Yeah.
Ajitolee mtu. Kwa nini mtu ajitolee?
Kwa sababu nyinyi hamjataka kukaa pamoja mfanye collab.
Muda tu. Muda tu hujapatikana na yani hii ni right time ambayo ya kufanya hiyo nyimbo bado haijafika.
Muda kwamba you guys mko vizuri?
Unamaanisha nini?
Hamna beef, hamna chochote kabisa.
Mimi sina beef na mtu kabisa.
Kwa nini msifanye collab sasa kama hamna beef?
Yaani
Huwezi kunilazimisha nifanye nyimbo na mtu. Mimi ndo nitachagua mtu wa kufanya naye nyimbo.
Mwingine atakuwa yuko tayari. Let me say Diamond Platnumz yuko tayari kufanya collab na wewe lakini wewe hutaki.
Kama yuko tayari tutafanya naye.
mi
Okay.
Sorry, nasikia kwamba hii issue imekaa kibiashara.
Umeelewa? Kama yuko tayari na
Unajua kwamba yani Diamond anambaba afanye ngoma na Alikiba na Alikiba afanye ngoma na Diamond.
okay.
Ile imekaa kibiashara zaidi kwa sababu wanazidi kucompete, wanaamsha game. Kwa hiyo wanahisi kwamba wakienda wakija wakikaa pamoja kuna kitu kitakuwa kimepotea pale, yani kuna ushindani utakuwa umepotea, kuna timu zitakuwa hazipo tena.
kibiashara vipi yani? Mbona sijakuelewa?
Yani ili game iende, yani inabidi hawa washikaji wabaki kama walivyo hivi hivi yani.
Wewe umesikia wapi?
Stories za mtaani kwa sababu sisi ni watu wa entertainment.
Ni story.
Ni story za mtaani.
Basi
Seriously, mi katika vitu ambavyo sivipendi ni ule ushindanishi wa watu.
team.
Umenielewa? Zile team sijui kumshindanisha.
Yes.
Unajua huyu ana test yake ya muziki na Diamond pia ana test yake. Na ndio maana kila mtu ana sauti yake tofauti. You know? Okay. Kwenye mitandao samani, kwenye mitandao juzi kuna blogs ziliandika kwamba Salim ni mtu ambaye anamsimamia Diamond. Na wewe ulitamka kwamba ungepata nafasi ya kusimamiwa pia na Salim. Sijui umenielewa?
Mimi nilitamka mitandao gani?
Ni kwa mujibu wa mtandao. Umenielewa? Kwa mujibu wa blogs ambazo zilikuwa zimeandika hiyo habari.
Blog gani?
Umenielewa? Samahani, sitaki kutamka hiyo blog kwa sababu huko hapo unafikiri ndio unaweza ukatupa hilo jibu.
Okay.
Ndio maana uko hapa.
Mimi binafsi
Ulionekana mmepiga picha na Salim mkiwa Nairobi, Kenya. Umenielewa vizuri, na stories zikaanza zikawa zinaenea chini chini kwamba huenda Salim pia akakusimamia ukawa una management nyingine tofauti. Kuna ukweli juu ya hii kitu?
sio kweli. Kwanza kabisa picha ambayo tumepiga mimi na Salam nilikuwa ni wakati niko wapi, Coke Studio Nairobi, tulikutana tu kwenye club tukapiga picha.
Okay.
Na vile vile hakuna ukweli katika hilo.
Okay.
Umeelewa? Na sidhani kama kutakuwa na uwezekano wa kufanya hilo.
Sure.
Yaani haiwezekani. Na sijawahi kuhojiwa na mtu yoyote kuhusu hilo. Na hiyo habari nimeona kwenye picha mtandao ya nini ya IG, Instagram.
Ha. Okay.
Nimeona.
Lakini nikaona ni of course ni uzushi kwa sababu mimi sijaongea hivyo vitu na sitoweza kufanya hivyo vitu. Na sitoweza kufanya.
Do? Kwa zile radio zetu, radio mbao and all that.
Kwa hivyo sio kweli na yeah, ni
That's it.
Unani sasa kwa sasa hivi tunavyotazama tasnia yetu, especially Bongo Flava, kila siku inazidi kupanda hatua, nazungumzia kupanda kimataifa. Na wasanii wengi wamekuwa wakifanya collab na watu wa nje ya Tanzania, mbali na ndani ya Tanzania. Wewe ni mmoja wapo ambao umeshafanya kazi na watu wengi wa nje. Sauti Sol ni watu ambao wamefanya nao kazi iliyotoka juzi. R. Kelly pia tumeona. Mpango wako wewe kufanya kazi na Davido ilifikia wapi?
Kila kitu kiko kwenye process na mimi sipendi ku spread mambo yangu ambayo nataka yawe private. Lakini kitu nikitaka nikispread na kispread mimi mwenyewe naongea. Kuna vitu vingine naongeaga.
True. For real.
Umeelewa?
Okay.
Issue na Davido, tatizo ni ratiba. Kila mtu yuko tofauti. Yeye na ratiba zake, fanya hivi. Kwa sababu nadhani ili pia siwezi kuliongea, ila hivi karibuni maybe 2 weeks hivi kuna kitu nitafanya, mtajua ni kitu gani ambacho kimeniweka mpaka sasa hivi hata mimi na Davido hiyo ngoma haijafanyika bado.
Nice one.
Kila mtu ana ratiba zake na mimi na mambo yangu, yeye ana kazi yake, mimi na kazi yangu.
I ain't know. For real.
Lakini yeah, you never know, anytime inaweza ikawa.
All that wakakushauri labda uingie Illuminati na vitu vingine kama hivi hapo, eh?
Hivi tuache utani. Muda nao sio rafiki yetu. Alikiba uwanjani wao wanacheza namba ngapi? Maki anajua kwa upande wa pili wa shilingi bana wewe uko vizuri sana kwenye masuala ya mpira. Alafu nasikia kuna timu inataka kusajili nini?
Eti upande wa pili wa shilingi.
Uhame kwenye Bongo Flava uhame kwenye mpira.
Kuanzia mimi nacheza strike forward na strike forward kuanzia namba 8 kwenda mbele.
Na dada yetu Joket imekuwaje tena?
Kafanyaje?
Si hatumuoni.
Ha.
Siku hizi anatupa na dedication za ndi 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 tena. Vepe kaka. Make paka tulisikia unataka kumchumbia.
Nani Aunty Jokate? Hizo
Wewe
Wifi yetu.
stories zimeanza lini?
Instagram kwingine wapi? Mimi sikufichi, ni IG kule ndio kuna umbea wote huko.
Mbona sio mbea?
Sasa mimi nataka uthibitisho.
Lakini sio kweli.
Wewe na Joket tena. Kwa hiyo mko vizuri
Sio kweli. Sijawahi kusema kwamba mimi na Joket tuko
Tuko wapenzi.
kwenye mahusiano.
Mimi sijai
yeah,
Ila kwenye
kusikia hata
ushawahi kusikia?
ile tour yenu, ile safari yako Nairobi kule tukaona mapicha picha nini. Mdada watu akiojea anasema fresh. Sasa Alikiba, sio vizuri kumkana mdada watu. Jamani tulikuwepo tunarudi hapa hapa tunaendelea na interview ya Super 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 Friday. Tulikuwa na Alikiba, Ali K for real.
kaya Alike anasema hajisikii vizuri kwa lake, ametoka kuumwa.
Thank you.
Kwa hiyo pole sana by the way.
Ni kweli naumwa, nimetoka kuumwa.
Na nikamuuliza,
Najua jinsi gani ambavyo unapata shida.
Nashukuru sana.
anasema kwenye kuimba sauti yake haiko vizuri. Nikamwambia sasa Alikiba kama uimbi, show unapiga? Akaniambia show sipigi. Nikamwambia basi sawa, itabidi tuondoke hivi hivi tu. Hatuna namna.
Shehe, mimi nakutakia kila la heri ndugu yangu.
Nashukuru sana bwana.
Unafanya kazi mzuri sana na big up sana kwa wewe.
Nimeenjoy actually interview nzuri.
Of course Ali K for real. Brother, naomba basi na mimi uniweke kwenye kiji Instagram na mimi niongeze followers.
Na sio wewe peke yako, wote tuambukize hii nyota.
Uniambukize kijinyota.
Na wengine tunaenda kwake kujifunza kuimba. Jamani tunarudi.
Zangu salamu wangu mimi, mambo yameshakuwa, nahitaji kukua. Kwanza uwe na mume, utambe na uringe, nami niwe na mke, ili unichunge. Ng'aro nuru yako kama mbala mwezi, na uzuri wa macho yako kama yana machozi. Perupe umba mama, wewe wangu.
Wa Tanzania.
Okay.
Maswali mengi ya Watanzania ambao kila siku wanatamani kujua na tunatamani wengi kusikia kutoka kwako mwenyewe, hataki kusikia zile masuala ya timu wamejibu and other stuffs. Tuambie ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kama ukiwa unafuatilia vizuri masuala ya Kigoma All Stars, tulipiga story na Baba Levo akasema Kigoma All Stars inashindwa kuendelea kwa watu wawili ambao wanatukwamisha. Yes, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Nyinyi watu wawili ndio mnashindwa, mnasababisha paka Kigoma All Stars leo tunashindwa kuona vitu vingine vikitokea vizuri na vizuri.
Sawa.
Tatizo ni nini? Wewe na Diamond hamwezi kukaa pamoja mkasogeza gurudumu la Kigoma All Stars likafika inakotaka kufika, mkaweka mambo yenu binafsi pembeni, au ni bado tu hujajisikia kushirikiana na wenzio kwenye Kigoma All Stars?
Kwa bahati mbaya muda ambao kwanza kabisa sio kweli.
Okay.
Vile vile kwa bahati mbaya muda ambao unatakiwa tukutanike wote, kila mtu anakuwa na ratiba zake za kikazi kwa sababu kila mtu yuko solo,
Okay.
Okay.
japokuwa sisi ni wazao wa Kigoma, tuna asili ya Kigoma.
For real?
Na vile vile sio sababu ya kwamba eti Yaani nikikosekana mimi ndio watu wengine washindwe kufanya kazi au akikosekana mmoja.
Mpango wako wewe kufanya kazi na Davido ilifikia wapi?
Kila kitu kiko kwenye process na mimi sipendi ku spread mambo yangu ambayo nataka yawe private. Lakini kitu nikitaka nikispread na kispread mimi mwenyewe naongea. Kuna vitu vingine naongeaga.
True. For real.
Umeelewa?
Okay.
Issue na Davido, tatizo ni ratiba. Kila mtu yuko tofauti. Yeye na ratiba zake, fanya hivi. Kwa sababu nadhani ili pia siwezi kuliongea, ila hivi karibuni maybe 2 weeks hivi kuna kitu nitafanya, mtajua ni kitu gani ambacho kimeniweka mpaka sasa hivi hata mimi na Davido hiyo ngoma haijafanyika bado.
Nice one.
Kila mtu ana ratiba zake na mimi na mambo yangu, yeye ana kazi yake, mimi na kazi yangu.
I ain't know. For real.
Lakini yeah, you never know, anytime inaweza ikawa.
All that wakakushauri labda uingie Illuminati na vitu vingine kama hivi hapo, eh?
Hivi tuache utani. Muda nao sio rafiki yetu. Alikiba uwanjani wao wanacheza namba ngapi? Maki anajua kwa upande wa pili wa shilingi bana huko vizuri sana kwenye masuala ya mpira. Alafu nasikia kuna timu inataka kusajili nini?
Eti upande wa pili wa shilingi.
Uhame kwenye Bongo Flava uhame kwenye mpira.
Kuanzia mimi nacheza strike forward na strike forward kuanzia namba 8 kwenda mbele.
Na dada yetu Joket imekuwaje tena?
Kafanyaje?
Mkiwa Nairobi, Kenya. Umenielewa vizuri, na stories zikaanza zikawa zinaenea chini chini kwamba huenda Salim pia akakusimamia ukawa una management nyingine tofauti. Kuna ukweli juu ya hii kitu?
Sio kweli. Kwanza kabisa picha ambayo tumepiga mimi na Salam nilikuwa ni wakati niko wapi, Coke Studio Nairobi, tulikutana tu kwenye club tukapiga picha.
Okay.
Na vile vile hakuna ukweli katika hilo.
Okay.
Umeelewa? Na sidhani kama kutakuwa na uwezekano wa kufanya hilo.
Sure.
Yaani haiwezekani. Na sijawahi kuhojiwa na mtu yoyote kuhusu hilo. Na hiyo habari nimeona kwenye picha mtandao ya nini ya IG, Instagram.
Ha. Okay.
Nimeona, lakini nikaona ni of course ni uzushi kwa sababu mimi sijaongea hivyo vitu na sitoweza kufanya hivyo vitu. Na sitoweza kufanya.
Do? Kwa zile radio zetu, radio mbao and all that.
Kwa hivyo sio kweli na yeah, ni
That's it.
Unani sasa kwa sasa hivi tunavyotazama tasnia yetu especially Bongo Flava kila siku inazidi kupanda hatua, nazungumzia kupanda kimataifa. Na wasanii wengi wamekuwa wakifanya collab na watu wa nje ya Tanzania, mbali na ndani ya Tanzania. Wewe ni mmoja wapo ambao umeshafanya kazi na watu wengi wa nje. Sauti Sol ni watu ambao wamefanya nao kazi iliyotoka juzi. R. Kelly pia tumeona. Tayari, let me say Diamond Platnumz yuko tayari kufanya collab na wewe lakini wewe hutaki.
kama yuko tayari tutafanya naye.
Me.
Sorry, sikia
Okay.
Umeelewa? Kama yuko tayari na
kwamba hii issue imekaa kibiashara. Unajua kwamba yani Diamond anambaba afanye ngoma na Alikiba na Alikiba afanye ngoma na Diamond.
Okay.
Ile imekaa kibiashara zaidi kwa sababu wanazidi kucompete, wanaamsha game. Kwa hiyo wanahisi kwamba wakienda wakija wakikaa pamoja kuna kitu kitakuwa kimepotea pale, yani kuna ushindani utakuwa umepotea, kuna timu zitakuwa hazipo tena.
kibiashara vipi yani? Mbona sijakuelewa?
Yani ili game iende, yani inabidi hawa washikaji wabaki kama walivyo hivi hivi yani.
Wewe umesikia wapi?
Stories za mtaani kwa sababu sisi ni watu wa entertainment.
Ni story.
Ni story za mtaani.
Basi
Seriously, mi katika vitu ambavyo sivipendi ni ule ushindanishi wa watu. Umenielewa?
team.
Zile team sijui kumshindanisha.
Yes.
Unajua huyu ana test yake ya muziki na Diamond pia ana test yake. Na ndio maana kila mtu ana sauti yake tofauti. You know? Okay. Kwenye mitandao, samani, kwenye mitandao juzi kuna blogs ziliandika kwamba Salim ni mtu ambaye anamsimamia Diamond. Na wewe ulitamka kwamba ungepata nafasi ya kusimamiwa pia na Salim. Sijui umenielewa?
Mimi nilitamka mitandao gani?
Ni kwa mujibu wa mtandao. Umenielewa? Kwa mujibu wa blogs ambazo zilikuwa zimeandika hiyo habari.
Blog gani?
Umenielewa? Samahani, sitaki kutamka hiyo blog kwa sababu huko hapo unafikiri ndio unaweza ukatupa hilo jibu.
Okay.
Ndio maana uko hapa.
Mimi binafsi
Ulionekana amepiga picha na Salim.
au mimi na Diamond kiwa tuelewani ndo kazi ishindwe kwenda. Sio kweli.
Kwani nyinyi bado hamuelewani?
Alafu kwa alafu ile ni sio project endelevu.
Ah, okay.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Yaani sio watu wategemee kwamba Kigoma All Stars tutegemee labda sijui na nini kitu kingine, hapana. Inakuja, inatokea. Umeelewa? Kukumbusha kwamba sisi ni kwanza wa Kigoma, tunakuja tena na nyimbo hii, tunakuja tena na nyimbo hii. Hakuna kitu ambacho kama watu wanavyofikiria kwamba mimi na Diamond tuna ugomvi. Hakuna.
Tuambie kitu gani. Binafsi yangu mimi nitawakilisha Watanzania wote ambao walituma maoni yao.
Wewe na Diamond ni nini kinachoendelea katikati? Ni ndugu ambao hamwezi kuongea mkakaa zizi moja mkafanya kitu. Jaribu kwa shumu leo mtu akisema nawatolea mfanye collab wewe na Diamond, uko tayari? Yeah.
Ajitolee mtu. Kwa nini mtu ajitolee?
Kwa sababu nyinyi mnataka kukaa pamoja mfanye collab.
Muda tu. Muda tu hujapatikana na yani hii ni right time ambayo ya kufanya hiyo nyimbo bado haijafika.
Muda kwamba You guys mko vizuri?
Unamaanisha nini?
Hamna beef, hamna chochote.
Mimi sina beef na mtu kabisa.
Kabisa. Kwa nini msifanye collab sasa kama hamna beef?
Huwezi kunilazimisha nifanye nyimbo na mtu. Mimi ndo nitachagua mtu wa kufanya naye nyimbo.
Mwingine atakuwa yuko tayari.